Tuseme unataka kuelezea hisia ya kutazamia mustakabali ulio bora kuliko wakati wa sasa. Unaweza kupata kizunguzungu cha furaha au kusisimka au labda kutokuwa na uhakika. Lakini wengi wetu tunaijua hisia hiyo, tunaiita tumaini. Ni hali ya kutazamia na ni muhimu kwa ustawi wa maisha ya binadamu, na ni dhana muhimu sana katika Biblia. Tena, kuna maneno mengi sana yanayomaanisha tumaini katika lugha za kale za Biblia, na yote yanavutia sana. Katika Agano la Kale kuna maneno mawili makuu ya Kiebrania yaliyotafsiriwa kama tumaini. La kwanza ni yakhal, linalomaanisha kusubiri. Kama katika simulizi ya Nuhu na safina, maji ya mafuriko yalivyopungua, Nuhu alilazimika kuyakhal kwa wiki kadhaa. Neno lingine la Kiebrania ni kava, linalomaanisha kungoja. Linahusiana na neno la Kiebrania kav, linalomaanisha kamba. Unapovuta kamba na kuinyosha, unatengeneza hali ya mvutano hadi inapoachiliwa. Hiyo ni kava, hisia ya mvutano na matarajio, huku ukingoja jambo lifanyike. Nabii Isaya anamweleza Mungu kama mkulima anayepanda mizabibu na kukavaa zabibu nzuri, na nabii Mika anazungumza kuhusu wakulima ambao hukavaa na kuyakhal umande wa asubuhi ili kutoa unyevu kwa ardhi. Kwa hivyo katika Kiebrania cha Biblia, tumaini linahusu kusubiri au tarajio. Lakini kusubiri nini? Katika kipindi cha manabii wa Israeli, taifa lilivyokuwa linazama katika uharibifu wa kujitakia, Isaya alisema, kwa wakati huu Bwana anaficha uso wake kutoka kwa Israeli, kwa hivyo nitamkavaa. Tumaini pekee Isaya alilokuwa nalo katika siku hizo mbaya lilikuwa tumaini kwa Mungu mwenyewe. Unapata dhana hii ya tumaini katika kitabu chote cha Zaburi, ambapo maneno haya yanaonekana zaidi ya mara 40. Karibu katika kila hali, kile ambacho watu wanasubiria ni Mungu. Kama katika Zaburi 130, mshairi analia kutoka katika shimo la kukata tamaa, ninamkavaa Bwana. Acha Israeli imyakhal Bwana, maana yeye ni mwaminifu na atakomboa Israeli kutoka kwa maovu yake. Tumaini la Biblia limejengwa kwa msingi wa mtu, jambo linalolifanya kuwa tofauti na kuwa na matumaini mema. Kuwa na matumaini mema kunahusu kuchagua kuona katika hali yoyote jinsi hali zinavyoweza kuwa na matokeo mema. Lakini tumaini la kibibilia halitazamii hali. Tena, watu wenye matumaini katika Biblia mara nyingi hutambua kuwa hakuna ushahidi kwamba mambo yatakwenda vizuri, lakini bado unachagua kuwa na tumaini. Kama Nabii Hosea aliishi katika wakati mbaya Israeli ilipokuwa ikikandamizwa na falme za kigeni, na alichagua tumaini aliposema, Mungu anaweza kugeuza bonde hili la matatizo kuwa mlango wa tumaini, kama siku Israeli ilipoondoka nchini Misri. Mungu aliwashangaza watu wake kwa ukombozi katika siku za Kutoka, na angeweza kufanya hivyo tena. Kwa hivyo, ni uaminifu wa Mungu wa wakati uliopita unaohimiza tumaini la wakati ujao. Unatazama mbele kwa kuangalia nyuma, kutoamini chochote kile, bali tabia ya Mungu. Ni kama mshairi wa Zaburi 39 anayesema, na sasa ninakavaa nini, e Bwana, wewe ndiyo yahali yangu. Katika Agano Jipya, wafuasi wa kwanza wa Yesu walikuza tabia hii hii ya tumaini. Waliamini kuwa maisha, kifo na ufufuo wa Yesu ulikuwa jibu la kushangaza la Mungu kwa utumwa wetu juu ya uovu na kifo. Kaburi tupu lilifungua mlango mpya wa tumaini, na walitumia neno la Kigiriki elpis kuelezea kutarajia huku. Mtume Petro alisema kuwa ufufuo wa Yesu ulifungua tumaini lililo hai kwamba watu wanaweza kuzaliwa upya na kuwa wanadamu wapya na tofauti. Zaidi ya mara moja, Mtume Paulo anasema habari njema kuhusu Yesu zatangaza elpis ya utukufu. Katika hali zote mbili, elpis hii inatokana na mtu Yesu aliyefufuka, aliyeshinda kifo. Na tumaini hili halikuwa la wanadamu tu. Mitume waliamini kwamba kilichofanyika kwa Yesu katika ufufuo kilikuwa kuonjeshwa kwa kile ambacho Mungu alikuwa amepangia ulimwengu wote. Kwa maneno ya Paulo, ni tumaini kwamba uumbaji wa Mungu wenyewe utafanywa huru kutoka katika utumwa juu ya upotovu na kuingia katika uhuru pale wana wa Mungu wanapotukuzwa. Kwa hivyo tumaini la Kikristo ni thabiti, likisubiri wanadamu na ulimwengu wote kuokolewa kutoka katika uovu na kifo. Wengine wangesema ni jambo la kushangaza, na labda ni kweli, lakini tumaini la Biblia si kuwa na matumaini mema kwa kutegemea uwezekano, ni uamuzi wa kumsubiri Mungu alete mustakabali unaoshangaza kama mtu aliyesulubiwa kufufuka kutoka kwa wafu. Tumaini la Kikristo huangalia nyuma kwa Yesu aliyefufuka ili kutazamia mbele, na hivyo tunasubiri. Hiyo ndiyo maana ya maneno ya Biblia ya tumaini.